Mambo vipi, Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu hapa, mtu wangu wa power anaitwa Jemo straight out Mtaani TV Kenya.
Wagwan, wagwan.
Wagwan wagwan Jemo.
Chizzi Podcast.
Utatapo haraka haraka.
Mazi.
Mambo wewe lakini bro, umekuwa namna gani?
Niko fiti, niko fiti. Mi nimekuwa fiti mazi.
Pia mimi nimekuwa kabisa kabisa brother. Sina kama neno, tumekutana tena another day.
Another week.
Tukuwe na another discussion, another week, tukuwe na another discussion kuhusu mambo ambayo inaendelea. Naona umechange kidogo, umevaa socks.
Bana, waliniambia nivae socks.
Wale ambao mlikuwa mnaongea mbaya sababu ya socks. Unajua kuna wale ambao wanaona ni kama huwezi afford socks. Wanashindwa huyu jamani aje.
Za socks zilifika. Ja, kuna jamaa alinishtua akaniambia, nimekuona pale Chizzi Podcast. Socks imekuwa noma. Shika hata hizi second hand hizi zangu.
Uende
Uzichapilie mazee. Na ni siku mingi hatujashtua ule bazenga wetu wa New Jersey namna gani?
Mgani? Charles bana, Charles unaona Jemo anachongolewa ana socks bana. Mpige boost bana.
Hata kuna ule mwingine alisababisha last week, mshtue pia.
Yeah, kuna ule mwingine mwenye alituma ka $5 hapo manzejo. Asante sana manzejo, jina yake. Nita make sure nimeangalia hiyo jina tena, mtanisamee manzejo. Sijakuwa nikishughulika nini online kidogo na comments. Nimekuwa niko nimeshikia kidogo, but kuanzia moro naangalia nda jina ya huyo jamaa alitupatia $5 manzejo. Thank you very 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 mono.
Kwa hivyo ni watume wakiwa wengi sana, utawataja next week.
Na manzejo, kama unataka kusupport Chizzi Podcast unaweza katupatia ka super thanks hapo. Ama unaweza ukashare hii video. Unajua unaweza ukashare to your friends and family kwa WhatsApp yako.
Unaweza pia comment ile tu yenye unaweza.
Unaweza comment ama pia unaweza tugurumishia pia kwa hiyo namba ambayo iko hapo kwa description. Utugurumishie useme ai, sijaamini by the way sijawahi gurumishiwa. Hiyo namba imekaa hapo for one year.
Ama pia waseme wacha tukulipe usilete Jemo tena.
Haijawahi guruma bana. Ai, ai, ai. But anyway, story ni moto moto. Peter Salasya, PK Salasya ana run for president.
Mbaya sana. Kalerwa.
Oh, nikalewa.
Kalerwa.
Oh, oh, si kalewa.
Karakta ndio Kalewa, lakini jina ni Kalerwa.
Oh. Nimeshindwa imekujaje haraka bwana Kalewa. So Kalewa ana run for president.
Huyo kwanza si unaweza
Umenionyesha speech yake. Hiyo speech nimeona sasa. By the way sikuwa namezea. Wewe unajua unakuwa garada because Salasya ni Gen Z kama wewe. So mko the same.
Western hakuna Gen Z. Salasya ni kijana mdogo, baba mdogo. Unajua ngo kwa uko hivyo na wajenzi, vijana wadogo wajenzi.
Western kuna Gen Z. No. Mama Gen Z.
Wajenzi mchenzi. So nasikianga hata Atuli anakazananga kuwaita shenzi washenzi.
Poleni watu wa Western, kuna ma Gen Z huko.
Chiki. Ni noma, ni noma. So Kalerwa mimi nikisikiza akimake speech, mi hata nilikuwa namwangalia tu kama comedy. Juu mimi comedy nikiona tu mahali kuna Trudy Kitui, kuna SPM Buzz, Eddie Butita, hao ndio walikuwa wamekam.
Oh, akina Trudy Kitui ndio walikam.
So mimi nikiona hao ndio wana roll na Salasya, na hao ni wasanii.
Kwani?
Wewe unanipata?
Trudy ako tu sawa mimi.
Mi sijasema hayuko sawa, si anafanya entertainment na Salasya pia anafanya entertainment.
Anamu ako na mic kama watu wa Citizen, ako na mic kama watu wa NT.
Na bado hapana, hapana, hapana.
Na ako na audience pia.
Audience unajua audience haina shida.
So, and then
Kuna pia unajua unaweza kuwa na information lakini vile unairelay hivyo ndio vile. Ni kama for example the government, na siongei mbaya kuhusu in any way kuhusu mtu kama Trudy Kitui na acknowledge efforts zake, una get, but the government haiwezi chapisha kitu serious through Trudy Kitui, unanipata, unless zile za kina Dennis Itumbi, zile za entertainment zenye watu wameitwa State House, zile za jokes jokes, lakini saa vitu serious unaona penye Salasya pia anaenda.
Oh. System ya facts,
Butita ni comedian, kwa hivyo shughuli zote za Butita ni jokes including SPM Buzz. Na kwa hivyo ndio penye Salasya anaenda kuchapisha mambo yake.
Lakini labda maybe aliwaita wakamngolea, so unajua hawezi sema kitu kama hiyo na watu wa entertainment peke yake. Lazima alikuwa amejaribu kugurumishia K24.
Wakakataa kukam.
Akamwambia niko na jambo.
Mbona walikataa kukuja?
Niko na jambo Kenya. Kenya hamtaamini. Unajua yeye kwake alilala akaota, akaona this is going to break the internet.
Alilala akaota kweli. Unajua ile mambo alifanya.
Alilewa akafikiria.
Ni wewe umesema. Unajua hapa
Kuna time tumemwona juzi alikuwa anachoma kafegi. Ni kafegi ama ni kashada?
ni kafegi.
No, ni kafegi.
Ni kafegi.
Oh, alikuwa na kablaze akituambia ako serious na life.
Ako serious. Sasa imagine mi hata kitu naweza furahia naye kwanza akiingia ni atulegalize hiyo fegi kwanza.
Oh, legalize it basi, legalize it, Peter Salasya. But anyway, bado kulikuwa na story ingine.
Aha.
Hiyo ili happen leo. Matiang'i, Gachagua walikutana, wakakutana na Eugene Wamalwa, Martha Karua. Nani mwingine alikuwa hapo? Mithika Linturi, Mukhisa Kituyi.
Mukhisa Kituyi.
Walikuwa jeshi yote, full squad, 11 players walikuwa ready.
Sasa unajua Gachagua ni truthful man.
Aha.
Wakati niliona Mukhisa Kituyi hapo, nilijua hawa watu wanaongea naked truth.
Mukhisa Kituyi anakuwa sikuwa nimeipata, imeload pole pole.
Ilikuwa kidogo. Ndio tumedonjo, ndio tumedonjo, ndio tumedonjo.
Ai, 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 wanaongea the naked truth.
Hiyo mbogi nilicheki.
Ai, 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 Mukhisa Kituyi, we are sorry for that. But it is okay.
Sorry, si wanaongea ukweli.
It is okay, it is okay. It is okay.
It is a good one, a good one, a good one.
Ai, ai, ai. So alikuwa hapo pia Mukhisa.
Justin Muturi.
Justin Muturi alikuwa hapo. Walikuwa mbogi, tunakwambia ni mbogi yote, mbogi yote, na inaonekana Gachagua ako determined.
Unajua last week, ni last week kama ile ingine. Kuna mtu niliona amesema usilete Jemu tena kwa sababu anaongea mbaya kuhusu Gachagua. Unajua kuna wakati nilimaanisha, kuna wakati nilikwambia Gachagua so far so good.
Ai. Yeah.
Yeye amekuanga tu anabonga anabonga anabonga. Na ujue ni kama for example tuseme tunaenda mahali na we bado hauna gari. Sasa nataka kuelezea yule jamaa alisema nisikuje juu ya Gachagua aelewe. Gachagua bado ana gari. Hii gari yake imefika May. Na ukishaanza kuona events kama hizi zenye wanafanya saa hizi ni events za mtu anataka sasa kulaunch gari yake. Enye sasa kwa hiyo gari yake farasi bado hata ieleweki itakuwa ni gani.
Yeah.
Juu Gachagua anaweza fungua chama ape mtu mwingine.
Yes, ndio farasi. Bro, kwani mimi naweza enda niregister chama alafu nipatie Matiang'i? Mimi sina.
So mati
Gachagua atakuja aseme niko na watu wangu. Watu wa mlima. Unaona? Na atafanya vile anataka na chama yake.
so hiyo mbogi ita divert tu tena.
Mbogi ita divert mzee. Tuko mbali na 2027. Mbogi ita divert vibaya sana. Si tunataka Mbogi divert mpaka tujue nani ndio nani. Unaona? Hatuwezi kusupport na huwezi piga shughuli peke yako. Unajua sana sana watu wakipiga shughuli wakiwa Mbogi, unaweza kuwa confused. Hujui nani ndio mkali, nani si mkali. But sasa wasio wakipiga shughuli kila mtu kivyake. Matiang'i aende afanye vitu zake huko ni South Mugirango ama ni wapi? Huko maeria za kwake.
Kisii, Nyamira, entire.
Kisii. Gachagua naye aende hizi maeria. Naye Kalonzo si niliona pia alikuwa hizo maeria. Aingie kule kwa Wadhi, afanye mambo yake huko. Martha Karua aende na wapi huko hivyo. Kila mtu afanye mambo yake, tupime weight yake, unajua?
Lakini hao watu najua Rapcha, ukisema hivyo, hao ni watu wenye weight yao. Si ni wale wale tu wase tunajua. Msee kama Kalonzo uko sure akiitishwa votes, atasema niko na kama milioni 3. Msee kama Gachagua atasema ako na kama
Nilisikia juzi akisema tuko na 8.
si ndio hiyo?
Sasa imefika 8.
Hii mlima isipoachana tuko na, unacheki, unasikia vile anasema, ukiuliza Matiang'i atakwambia tuko na kama milioni 2, 3, 4, unacheki. So kila mtu ile hesabu unataka ati waende wafanye already iko. So unajua wewe ushaijuanga vile for
Lakini ndio tujue, unajua hata hawezi run wote.
Unajua mimi sikatai hatuwezi run wote, but unajua for example kama hapa hivi tukipimana, mimi na wewe hatuhitaji ati kitu yote ya kupima nani mzee. Unanipata? Unacheki. So hapo hivyo kwa kina Gachagua pia
Poleni pia kwa wazee kama mimi ambao wanatusiwa tu na majenzi.
Unacheki. So hapo hivyo kwa kina Gachagua pia wanajua nani mzito, hata wakiangalia tu hivi wanajua mimi naye ni mzito lakini sijashinda ule.
Yeah. Wanajua mtu kama Martha Karua niko sure hakuna kitu ataangukia.
Si anajua hakuna vile yako.
Hakuna kitu ataangukia.
Kwa hiyo mbogi, poleni watu wa Gichugu,
Mithika Linturi pole manzejo.
watu wa Meru.
Wewe umekuja tu pale upewe ministry.
Huyo ni ministry, si ndio?
Ndani mwingine JB Muturi, wewe pia pole. Wale watu tunaangalia ni mtu tatu.
Nani? Matiang'i?
Tunaangalia Matiang'i, Gachagua na Kalonzo.
Aha.
Hao ndio tunaangalia. Juu Gachagua
Auangalii Wamalwa. Auangalii Wamalwa. Wamalwa ni mzito kuliko hao majamaa wengine.
Wamalwa tunasema Wamalwa ni mzito kuliko Matiang'i.
Wamalwa ni mzito kama unaangalia Matiang'i utaangalia Wamalwa.
Wamalwa ni mzito kuliko Matiang'i.
Juu ako na chama hata.
Tuseme sasa ikikuja kwa uzito, uzito sasa kabisa, uzito sasa ya siasa. Tunaweza kasema ni Kalonzo, alafu Wamalwa, alafu Gachagua, alafu Matiang'i. Juu Gachagua ndiye alikuwa MP juzi na akakuwa DP. So Wamalwa wamekaa kaa sababu wameserve kwa gava kadhaa. Walikuwa gava ile ilikuwa na brother yake ule mwenye alidedi. Na sasa ya Unye pia si unajua aliserve.
So Wamalwa pia na namrank pia hiyo design. Alafu unajua Wamalwa pia anakuja na jeshi yake na PK Salasya, unajua kwa chama yake.
Hata nilikuwa nataka kuleta hapo hivyo penye nataka nikuulize, nikurudishe tu hapo kwa DAP na Kalerwa. Kalerwa anataka kuwa president. Babu Owino alisema ame overqualify. Like yeye anaweza simama senator, MP, governor, kila kitu. Na pia bado Kebaso anatishia kusema, si anatishia, asha confirm that lazima yeye pia atasimama president. So ama boy sijui ni washikane ama wasukume kila msee solo ama
Sasa Kebaso unajua angesimama tu MP. Mimi ukiniuliza.
MP wa wapi?
Hapa tu Nai.
Nai. Ataweza pata?
Acha tafute area ka West, si niliona Tim Wanyonyi anasimama governor.
Governor.
So amulike mulike zile area zenye compare itakuwa si high. Hapa hivi of course hapa Dagoretti South. Dagoretti North ama South utani confuse hizo mbili zoga zinanichanganya.
South si ndio kwa KJ.
Lakini South sasa hiyo ya KJ hiyo anaweza angukia. Huyo mwere anaenda. Hiyo niko sure. Tuangalie area zingine, Lang'ata, Jalango huyo naye anauma nje. Sio hata wewe unajua.
Ah, we wacha. Ah, mimi hata kama niko Lang'ata, nimekuwa tu Lang'ata mara kidogo hapo Carnival. Mimi nikiangalia hiyo mtaa, kuna Kebaso anaweza toa Jalas kweli?
Jalas mwenyewe haezi, unajua hana chama.
ODM.
Si alichoma.
Anasi finally baba alirudia akamfuata, kwani hawakusameheana?
Hakunaga cha hiyo bro. Hakunaga cha hiyo.
Ai.
Alipeleka kierere kwa Ruto mbele ya baba. That is a crime punishable by political death.
Oh.
Kwani hujuagi sheria za ODM?
So hiyo ndio Aija.
Lazima baba aende, alafu sasa ndio awai.
Aha, ndio mfuate. Awaite.
Yeah. Sasa ataita wenye atadai. So si unaona aliita Joho, Oparanya, Mbadi na nani mwingine wako mtu nne hapo.
Kuna Oparanya, Wandayi, umeita Wandayi?
Wandayi. So hao ndio aliita. So nachikia wengine pia wanakula mo.
Wanashangaa mbona wakiitwa na kama
Wanaambiwa bado tuko negotiations ya broad based. Ruto tutakamata mpaka atatua positions zingine ngapi?
Mbili.
So pale kwa chama mnabaki mkipigania hizo zile zinakam. So mnaweka hiyo momentum, but baba siasa zake zinakuanga hivyo. Wewe si unamezea.
Unacheki hata juzi time yenye ma PS walikuwa wanaapishwa na ma CS. Si kuna bado ma PS kadhaa wa baba waliingia mboka. Kama hata mtoto wa Jaramogi Oginga, ule senator wa nini?
Yes. Oburu.
Oburu.
Oburu Odinga.
Si ako mboka? Sijui anafanya nini, economic advisor empowerment, hiyo ndio shughuli yenye.
Na bado mpaka sasa wataingia wengi.
Oh, bado ataongezeka.
Wakikutana kichama, wanaambiwa tunasukuma Ruto.
Na atasukumika, unajua mnaniambia.
Sasa tunataka parastato. Tunataka mkubwa wa Kenya Power, mkubwa wa sijui ya T gani, mkubwa wa KTDA, mkubwa wa Kenya Ports Authority, lazima wapewe watu we. Sasa wote wataingia mboka. Unapata jamaa hata ana resign huko Ocha, alikuwa MP. Sema hey, bwana mimi sasa ni mkubwa wa ports. Unajua ukiwa kwa hizo maarea unajua uko katikati ya ganji, si unajua?
Mbaya.
Because wewe ndio uko katikati ya mizigo zote zinaingia ke.
Kenya.
Na so kama hapo wewe ni jamaa corrupt bro, utadosika in 6 months.
Kwani hakuna jamaa corrupt hapo? Unajua kwa ile documentary fulani huko hivyo pande za BBC, nimecheki Opiyo Wandayi ako mahali hapo hivyo akiwa featured akisema Ruto must go, time yenye ma MPs walikuwa wanatoka kwa bunge. Nikakaa hivi pia naangalia pia Mbadi. Unajua Mbadi amekuwa Mayolo juzi. Alikuwa meeting fulani huko hivyo ya World Bank na IMF.
Sasa alikuwa anasema nini? Unajua Mbadi?
Alipigwa loan ya 8.9 billion na organization fulani hapo hivyo ilikuwa inajiita OPEC, sijui countries zina export petroleum hivi. Hiyo do wanasema ni ya kujenga KNH. So juu hiyo do yote wanakuja hata inafika Kenya kweli hiyo do?
Ama mwere bro, ni kujitajirisha. Ni kujitajirisha, kujitajirisha. And then watakuja baadaye watoke Ruto. Wakishatoka Ruto, ukitaka kujua ni mbogi iko pamoja, umesikia wakibonga story ya IEBC? Umesikia wakiguzia?
Hawaipigi.
Hawaipigi? Wataipiga baada washakatisiana na Ruto. Waseme hata hii IEBC ni mbaya. Na sasa unajua sasa ndio Ruto anameka IEBC. Na sasa hiyo wabongi. But after washatoka washajifanya wamekatiana, hapana. Sasa wapi oe oe wanakuja Uhuru Park oe oe.
Na wanajua watu wamekula ngori na yeye.
Wanajua watu wamekula ngori. Huyu Ruto mnasema aende asiende aende.
Lakini nikuulize Rapcha.
Alafu sasa ile ya IEBC ndio wataanza kusema hii IEBC nataka kuiba kura, na sasa ile inatengenezwa wamenyama wanakula na Ruto.
Sasa wewe ukiangalia vizuri hata wakitoka, unajua wewe unafaa ujue so far so good zile mikutano zina happen ni za Ruto peke yake. So wewe ujue baba akitoka atakubalishwa kufanya mkutano ama watampiga asiweze hata kuingia CBD. So unakumbuka kama zile maandamano fulani za 20th March ya 2023.
2023, yeah.
Vile zilikuwa ngori, baba hizi ingia tao, anasema amejaribu kuassassinatiwa, amejaribu kupigwa. So unakumbuka Gachagua alikuwa anaingia job saa ngapi? So sijui kama baba akitoka hizo mkutano ataweza kuzipiga ama atakuwa anaongelesha online.
Baba sasa unajua pia influence yake inaenda ikiisha tu. Influence yake inaisha sababu usisahau zile generation za before zilikuwa hazina information mob. So Raila akiingia kwa gava alikuwa na enjoy mamraya, tunataka kutetemesha serikali kutoka Tukitoka hapo imeporomoka.
Kutoka ndani.
Nataka nitoke hapo na maminista kama 7. So unajua si tulikuwa mamwere. Hatukuwa tunajua ni kukula wanakula.
Wanadishi.
Lakini saa hii hiyo mboka inakaa ime backfire. Kila mwananchi anajua ni kusosi mnaso.
Noma sahi. Mnasosi.
So unaona mkitoka hamtapata, ndio haiwezi kosa umati, but haitakuwa big kama zile za kita. Kuna wale wamechanuka saa hii. Wanajua akina Wandayi wanasosi na akina Joho wanasosi. Kila mtu anajua hivyo. Sababu kuna kitu yote amefanya kwa hizo ministry kweli.
Unajua Joho kwanza, ujue kwanza Joho ni content creator.
Yeah.
Kuna siku fulani pale kwa TikTok yake alipost tu video fulani ya vile walibust illegal mining depot.
Yeah.
Na ilikuwanga tu na wachinku. Anasema sijui vile mnaangalia, yani ni kama tu Mosiria, usikii Joho na Mosiria wote same clothes.
Sasa si unajua Joho ni socialite. Si unamezea hivyo? Joho anakuwaga socialite. Ni wale wanaume wenye anaweza paka marashi kaa 7 tofauti per day.
Wewe unaonanga hizo ndevu wewe.
Ni jamaa ule lazima anatembea na kichana. Lazima kuwe na kichana. Ama unaona hizo ndevu ni kazi na kwa zimeharibika kweli?
Hapana. Kichana iko tu hapa kwa koti.
Na
Mahali funguo za ministry zinafaa kukua ndiye ameweka kichana.
Nyinyi mnangojea funguo za ministry huku na checkbook, jamaa ameweka kichana huku na marashi huku. And then naona zile mandae zake, si unaona vile anapenda hizo floss floss vitu kaa hizo. Ani jamaa anapenda kufly. Unajua si jamaa mwenye unaweza muangalia uone CV yake ni mtu anaweza kufanyia kazi. Unajua kama ukakuwa na kampuni unatafuta CEO, unaweza ka CEO kama huyo, wewe ukimcheki tu online. Si utaona huyu ni joka huyu.
Na sasa unajua hapo sasa ndio penye mi mpaka nashangangaje. Inakuwaje Kenya tuko na madirectors, tuko na ma CEO wenye wako na vichwa poa, lakini sasa finally tunaenda kukuwa na mtu mwenye kama Ruto.
Sasa unajua kuna vitu zinaitwa emotions. Emotions zinakuwa very high.
Ai.
Wacha niseme the year 2000, 2020 na 2021 tulijaribu kubonga bonga, unajua watu walikuwa wako very very emotional. Tukajaribu kusema huyu jamaa anaitwa Ruto manzee amekuwa na ngori zingine zenye ukiangalia anakaa ni jamaa anaweza do watu wrong, unaona? Na watu wakaanza kusema hapana, si tuko pamoja, tunalipa deni. Kwanza ukiingia hizo maeria za Karatina huko, tunarudisha mkono.
Tunarudisha mkono.
Tunauliza majamaa, mnataka tujenge Kenya ama tuanze kurudishiana mikono? Tuanze kurudishiana mikono. Because mkirudisha mkono saa hii, si hata hao watasema watarudisha mkono next time. Sasa itakuwa ni presidency gani hiyo mzee? Kwani ni tapo tunapeana hapa hivi? Ni kazi inafanywa eh?
Ati shikeni.
So majamaa wengi walitry kuleta hii story. Wakasema huyu jamaa manze alikuwa International Criminal Court.
International Criminal Court uko si ni ngori.
Ukiangalia, yes. Ukiangalia ma charges zake ni mass murder. Unajua mass murder ni umeua halaiki ya watu, watu kama thao. Wewe ndio umeua. Hiyo si kama murder ya mtu mmoja. So ukiangalia hizo macharges zake, deportation ni kitu Trump anafanya. Mass deportation of a population. Ile unasema wale watu wajazaliwa hapo watoke hapo wahame, na wanahama because watu wanade. Hiyo ni mass deportation of people illegal.
Wanadedi.
Juu unajua wanatoka kwa mashamba za we ukibai shamba mahali kama Kuresoi and then 2027 utolewe na nguvu. Unajua hiyo ni wizi. Sio shamba ulibai. So hiyo ni wizi. So hizo makesi, hizo ma vitu walikuwa wanasomewa, kama wewe ni mtu unajua sheria unaona huyu jamaa ni huyu jamaa ni noma, unaona?
Ni ngori.
Juu anakaa jamaa heartless. Na ukiangalia hiyo ulikuwa unaguzia hiyo documentary.
Unajua hata before tufike kwa documentary ulikuwa unasema mambo ya kukua mtu heartless. Kuna picha fulani nilikuwa na cheki inakwanga yeye na Rao wanakuanga place fulani kwa morgue. Alafu watu wanakuanga wamechomeka.
Yeah, wamededi 2007.
Then sasa ni kama wanaonyeshwa hao watu.
Ako hapo.
Na ukiangalia watu hata si watu wako easy. Nyinyi hata ndio wenye mko huko hivyo.
Kwanza wanaenda hapo wanaangalia, wanaona wakikufa zaidi kama hawa. Tunajua hiyo time wao wase wenye walidie ndio walifanya akina Rao wakaingia kwa gava. Ilikuwa inaitwa coalition government. Sasa hii inaitwa broad based government.
Na hiyo time si ndio yenye Amri Jeshi alikuwa anasemanga vile Kofi Annan is an idle man.
Sasa hiyo time ndio Ruto alikuwa anaropokwa. Hiyo time alikuwa anaropokwa, bro. Enda uangalie footages za William Ruto the year 2007. Kama unataka kumjua vipoa.
Zilikuwa
Because ziko.
na watu
Ziko. Ni kama hii za hii footage, hii footage ya nini bibi ziko, unaona? Ni jamaa tu achukue ashikanishe. Aseme huyu jamaa aliongea hivi,
Na utajua vizuri. Sasa
Huyu jamaa ashaongea hivi juu ya presidency. Huyu jamaa ameongea hivi juu ya constitution. Kwanza hii constitution tuko nayo, yeye ndiye alikuwa number 1 kuipinga. Yeye ndiye alikuwa anaongoza the no campaign. Unajua hivyo?
Na si ndio maana basi hata haifuatiliangi. Juu jamaa anaiviolatingi tu, hata ni kama hata ikuangi.
Huyu mraia alikuwa anataka tubaki na ile katiba ya Moi. Si nakwambia, yeye alikuwa anapinga mbaya. Anasema hiyo ni kama alikuwa anaona atakuja kuorezwa.
Juu ndio maana
Kwa hivyo ni kismat manzi, hiyo katiba ilipita kabla huyu jamaa. Because alikuwa anaipinga mbaya jo. Alikuwa anaambia mraia hiyo katiba ikikuja mtateseka. Tunashindwa.
Kwani haikuwa na limit ama ile ya Moi haikuwa na limit ama?
Haikuwa na limit mzee, unaenda ukiendaga jo.
Ai. Na sasa basi kwani Moi alitokaje kama haikuwa na limit? Kwani ilikuja kwa limit?
Asa zi. Nini constitution ilibadilishwa some clauses.
Oh, ile amendment na cheki.
Lakini sasa zile amendments zilibadilishwa. Nilikuwa nasikia kina Orengo wakisema sijui ni 2A. Unajua tulikuwa tunasoma kwa TV.
Huko sana 92.
2A has been repealed. Moi will face sijui nini nini. So si tukisikia hivyo tunajua 2A imebadilishwa. Hiyo 2A ndio ilikuwa ya Moi.
Section 2A.
Yeah, section 2A. So kuna zile walibadilisha. First of all wakaweza kurun for presidency and then wakaweka presidential limit. Unaona? Lakini sasa katiba kubadilishwa kabisa kuwa na county MCA.
Hiyo 2010.
Hiyo sasa ilikuwa ni 2010. Sasa watu wajitegemee. Watu kama sasa nyinyi ni watu wa Kisumu. For example, nyinyi kuna Kisumu County, Migori County, Homa Bay County, kuna makaunti kadhaa huko hivyo. Badala ya kusema gava iwasaidii, mnaambia magavana wetu wameshapatiwa do ya maendeleo.
Do.
Sasa ndio watu wanaanza kushika rada, pesa inakuaga. Watu wa Turkana huko hivyo, Samburu, wao wanalia hawana rodi na do iko. Lakini sasa kitambo unajua mlikuwa mnangoja urezo. Sasa mnaanza kulia because lazima urezo akuje aseme hii barabara itengenezwe. Urezo asiposema mtengenezee.
Lakini nikuulize, ukiangalia country kama Kenya si ni country ndogo. Juu si tuko na counties 47. Unacheki? Hebu angalia wase kama kina Trump inasema cha country zao ziko poa, asi wako na states kachwani. Na kila state ni kama bigi kuliko Kenya. Sasa unashangaa ule jamaa na manager huko hivyo systems za huko ziko poa. Na huku hivi kwetu systems 47 counties. Kenya si ni kama state jamu hizo mapande. Imekataa tu.
Kenya ni ka state jamo, lakini sasa unajua pia lazima uunderstand wale majamaa walikuwa wanazikatakata. Wajua pia ukiona kitu inafanyika Kenya, jua inafanyika sababu ya tamaa. Hata ukisikia wanataka kuongeza constituency, jua wanaongeza ndio wapatie watu wao. Sasa kama ni Jubilee ikuwe na more MPs. Unasikia wanasema for example Juja kuna watu wengi, it cannot be one constituency. There is 100,000 people voting there. So zinagawanishwa mara kama mbili.
Hadi Ruiru kuna kuanga na hizo Gedho inafaa ikuwe constituency ingine. Githurai sasa.
Sina kwambia wanaangalia population, wanaanza hizo story. Wanasema ni wengi ni wengi sana hapo hivyo. Sasa kama wewe ni jamaa una run for MP, unaanza kuangalia unaweza kosa kuchaguliwa Gedho, uchaguliwe Juja, na ukichaguliwa Juja hata ukichaguliwa na kila mtu utapita. Sababu watu wa Gedho ndio we. So unaleta siasa za wagawani.
Ndio wengi.
Ndio sasa wewe ubaki na raia.
Wagawanishe.
Wewe wakigawanisha ibaki Juja peke yake, unajua ubaki na raia yako yenye uko sure uliingiza box. So ama jamaa walitengeneza katiba pia, I think walikuwa na hiyo tamaa ya magavana wakuwe wengi, maseneta wengi, but niko sure itakuja kubadilishwa. Hizi ma generations zinakam zitakuja kubadilisha, unaona? Because mimi ukiniuliza stories za county, kama mimi ndio ningekuwa natoa maoni, unajua siku kutoa maoni ilikuwa tu ni kama kuongea, because hawa majamaa walikuwa wanaona wamesoma na wananchi hawajaso, but ma county zinafaa kuwa ma tribe. Mimi ukiniuliza
Okay. So aje endelea aje.
Eh? Si Wasapere wakuwe na kaunti yao kivyao. Simple and direct. Juma makabila ziko ngapi?
So 42.
Yes.
42 43 hapo.
Ndio sasa juu unajua sasa hivi vile makaunti ziko zimechanganya matribe, unapata hapo wamechanganya hii tribe na hii tribe na hii tribe.
Eh.
So kila saa wanashinda wakipigana. Ukienda Trans Nzoia unasikia sijui senator ni Mkale, huyu mwingine ni Mlunje, wanasema Natembeya analeta watu kutoka Bungoma sababu ametoka huko, huyu analeta watu kutoka Rift Valley. Yaani ni siasa za umwere.
Lakini nikuulize, watu kama already ma places kuitwa majina zenye si za tribes kama Bomet, ma place kuitwa Murang'a, Kisumu, na watu wako huko hivyo already ni wa different. Sasa imagine at Kisumu kunaitwa Luo ama Wajaka, like sasa si itakuwa ni normal, like itakuwa sasa ile mpaka mnafukuzwa wewe una
Wacha watu wajiendeleshe baba, wacha watu wajiendeleshe. Unajua hiyo inaitwa namna gani na kizungu? Inaitwa affirmative action. Affirmative action. Kenya watu blamiana. Ndio tuseme toka kuchapia. Majamaa wanaweza ambiwa wale watu wako ocha wanaweza ambiwa the reason why hamjaendelea ni sababu ya Wakiku.
Ni kwa sababu
So unajua hawa wakikaa mnai wanapata donda ni msapere, shopkeeper ni msapere. Haya wanaangalia, unajua ametoka Moshadha amekaa Nairobi for the first time akiwa kitu kama 30 years, unaona? Anaangalia ile kitu alikuwa anaambiwa ni ukwe.
Ni kweli.
Watu wamechukua kila kitu, hakuna kitu imebaki. Akikuja kwa landlord anapata ni msapere.
Ni msapere. Hata caretaker, huyu mapita caretaker.
Anapata caretaker ni msapere. Akitoka huku nje, mtu wa nduthi akikuja kwa jamaa anauza kahawa anaanza, hey, hawa majamaa wameharibu nchi.
Mtu wa nduthi.
Wanataka kuchukua kila
Kila yeye alishaambiwa na viongozi wake Wasapere ndio wanaharibu nchi.
jamaa.
Hiyo mambo ya Wasapere ni ngori.
Mtu anatoka kule ametoka. Mimi nilijuaga hiyo kitu, nilijuaga sababu ya kuzaliwa kwa slums because hapo ma tribe mob ka. So mimi sikuwa hata namezeaga tribe inakuwaga factor hivyo. But nilikuwa unajua sasa mimi nikianza comedy nilikuwa nabonga kama Mluya. So nilikuwa nakaaga na Walunje mbaya. So nilikuwa nashinda kwa hizi siasa. Na sasa hizo siasa zinapigwa against wa Somali. Unasikia bwana tunakuambia sasa jamaa ametoka Ocha. Hao watu waliiba kila kitu, nilikuwa najua. Hakuna kitu imebaki Kenya hii.
Oh, so mtu akiona Wasomalia anawachukia tu bure.
Si ndio? Ukienda mazee unajua kuna some negative vibe na inakuaga majamaa waki unajua wasomo wako na do. Unajua lazima tuambie ni ukwe.
Wako na do.
Wako na kakitu. Wewe pia si unajua hivyo. Wako na kaki na watu wako na kakitu julikana mpaka na mahali wana stay.
Nakupata.
Siki zile maesto wamejaa, unaona? Maesto za watu wako na kaki.
South B, South C.
Parklands, wamejaa Parklands, South B, South C. So ni watu wako na kaki na watu wako na kakitu waga wana invest.
Wana invest.
Na wakiinvest waga wanasaidiana, unaona? Since wanaongea the same language, wewe si Wasapere wanakuwa kufanyaga hivyo all the time. Unapata wanabiashara wako na chama, mnatoa dhao tano dhao tano kila Sunday. Si unajua hiyo story waga ina happen, kubustiana.
Nakupata.
So wasom pia wako na ya because wako na kakitu. So Wakenya nikawa wanaambiwa majamaa wakitengeneza manyumba, sijui wanaharibu nchi, sijui wana take over country. Hakuna kitu na take over hapa Kenya bro. Hii ni nchi ya Wakenya, unaona?
Na kwani wa Somali?
Msom at the end of the day utachanganika na wake. Hata za mtoi atapigwa mimba na Mluya baba. Hata nini happen? Juu si anaenda kampo za Kenya. Kwani kampo za Kenya kuna kampo za Wasomali? Si unaenda Nairobi University hapo, atapata na Mlunje ametoka na huko zile maeri ya kona taki.
Ah, ni hizo tu.
By the time budake anakuja kumwambia sisi ni Wasomali, wanalea wafula hapo kwa hiyo apartment.
Sasa unauliza Mlamu wa nini?
Hapana. Mimi ile tunajaribu kusema eventually watu integrate. Angalia mahali kama US, mapointis ndio wengi sahii. Wale maniga walikuwa weusi ile serious, ile tint imeshika, wanaenda wakiisha because ya kukulana na walami. Buda wanakulana na walami jo mzee. Kwanza kupata maniga, hata kuna huu niga fulani anaitwa Shannon Sharpe. Yuko ulicheck hiyo story?
Mistori ya Mayolo na kuanga nje.
Shannon Sharpe ako 57 years mzee, alikuwa anacheza NFL. Yuko unajua ile game waga ya NFL ile baka unakuwa na grills huku na umewekwa manini juu ya injury.
Ule. Aha. Ile American football ama ndio gani?
Yes, alikuwa anacheza hiyo game.
Aha.
Akaretire na akakuwa presenter wa ESPN.
Aha.
Na ako na podcast yake inaitwa Club Shay Shay, unaweza icheki ka podcast.
Club Sheshe ndaenda kuicheck out leo mazee.
So jamaa ako na fetish ya kufunga madem manyororo akiwakata. Na ni kijamaa kibigi.
Machain.
Ai, unasema nini mzee? Dem anafungwa mpaka mdomo jo. Ile hapa anafungwa ile kipono. So kuna kadem kalikaokota OnlyFans kako 19. Na wakaelewana na kakambia mimi jo mimi ni badman jo.
Aha.
Mimi kamkejani ni makamba zinaongea. Na dem akakubali. Kuna mpaka nini ziko ma voice note.
Ah.
Lakini saa shida udem akakuja akamruka. Ni mlami. Akasema alikuwa anaumia. Sasa walami waanza juu kichekio jamaa na akadem.
Ah. Sasa ati anamuumiza feelings ama anamuumiza nini?
Zi.
Eh.
Huyu jamaa ni mbigi jo. Si dem anamfikia hapa. Sina kwambia ni jamaa alikuwa anacheza NFL. Sina kwambia yani akikakunja kanapotea.
Sasa
So walami waacheki ile kende kalikuwa anapigwa.
Ego. Sasa hata nilikuwa nataka kuja tu hapo itaje.
Sina kwambia, yani ukicheki hiyo vile huyo jamaa ni mbigi na vile kale kadem unajua kako 19.
Nilicheki, sijui kama umecheki ya nani. Eh.
Kako nika young ba.
Aya.
So walami wanasema, hey, he was killing her. Unajua wakiangalia wakijaribu kuimagine, unajua si waga walami hujua si waga tumebe.
Aya, unajua sasa kuna huyu anaitwa Goliath wa Bungoma.
Kweli za Bungoma.
Alafu aya, tushikilie kwa Goliath wa Bungoma, story ni yake. Lakini sasa Bradley Gen Z ako na dem fulani wanafanya na yeye content anaitwa Kiki Love Yvonne. Ule dem ya director Trevor sasa, ule mlight skin.
Yeah, nakajua nishaona content yao.
Si umecheki content ya vile wanaisukuma.
Yeah.
Sasa hii wiki Goliath wa Bungoma alikuwa amekaa mahali kwa swimo na wase wanacheki sasa deki sasa ile fiti. Wase wako zile za hey, umati wa kende namna gani huu? Watu wanashangaa. So ukiniambia hiyo story ya Shei Shei, naipata niko zile na najaribu kuimagine.
Ai. Bro, walami walikuwa mpaka wanalia, walami wa madha, wale wako 40. Wanasema amemada jo. Kwanza especially wale wamekuliwa na maniga. Unajua watu hucheza jo, maniga wamejibeba jo.
Si hata mangwati zao unachekingi.
Maniga ai mzee jo, unasikia mademu wenyewe, mademu wa black complain jo. Anasema si ndio maana wanasema huwezi mkula kama huja commit. Juu anajua ile kende ina come through.
Ah. Na ile story ya
Anasema lazima ujicommit. So hawa mademu ma blacks na wanasema lazima uput a ring on it before akupatie mali.
si kwa rings ni kama ile ya Snoop Dogg ama ni kama gani?
Muda sina rada.
Wewe ni mzee lazima unajua. Ile ya Snoop Dogg ati alikuwanga anaekanga ring kwa deki, alafu saa dem anamwambia. Sasa unajua si saa tukigrow mi saa niko Kayole naambiwa zile za usikie huko hivyo US ni kunguri.
Watu wanaweka maring.
Mbaya mbaya. Sasa mi kila time nikiangalia huyu Bazenga, nikiangalia ngoma zake, mi sana nataka kuangalia amesimamaje.
Unaona tu ring.
Sana najiambia ameifungia hapa hivi. So unasikia ni kibigi. Usicheze ni ile size mimi nilipatiwa mazee ile.
Manigare unajuaga. Manigare ni wase wa bigi sana. Unajua wale maslaves walikuwa wachukua watu wakubwa wanaweza fanya kazi. Ilikuwa ni kazi ya kulima na nini. So ukiwa mkubwa unaweza fanya hiyo era. Well, anyway, turudi back to ile story ya kina Gachagua. Morara Kebaso after kina Gachagua commit, Morara Kebaso aka make statement.
Morara Kebaso
Aka make statement na hiyo statement alijaribu kuoneshana ni kama wale majamaa wameshikana kitribe, you know?
kitribe na kila mtu unajua aliekea kila mtu makosa yake. Linturi akaekewa ile ya kupita na wasee, ile ya kuondoana. Unacheki ile ya rape. Tukikuja kwa Justin Muturi, Justin Muturi aliekewa gani?
Justin Muturi alikuwa fake fertilizer, I think. Fake fertilizer.
Huyo ni Linturi bado. Juu saa Linturi bado ndio mwenye alikuwa CS wa agriculture.
Only Linturi.
Sasa tunachekia anachapanishwa na rape na hiyo ingine. Gachagua anaambiwa tribal deputy president. Matiang'i anaambiwa zile stories za River Yala.
Tribalism. River Yala.
So ukiangalia Kebaso kitu amedu, anacheza zile games za now that mimi nilishachafuka.
Aha.
Juu Kebaso si hata wewe remarks za Kebaso ni gani? Hebu jina moja tu.
Unajua mi alifika mahali akanikatisia tu.
So unacheki. So yeye anadai pia hakika
Because unajua do. Mi nilikatikaga siku za do.
Do zimedu like alilipo ama
Ha? Hapana, wase walikuwa wanampatia do, but I account unajua ana systems.
Oh. Ah.
Anajaribu kutuambia US watu huchangia presidents. Si tunajua US watu huchangia presidents, lakini Trump hajaiguza hiyo do. Kuna secretariat yenye inafanya hiyo do yote. Kama Trump anaenda huko ndo wana organize campaign na ile pesa imechangwa. Lakini sasa yeye kivyake ilikuwa niingie kwa account apige hesabu ya.
Kwani noma iko wapi?
Ai mzee, weka ganji open bana.
Si wewe nikuulize.
Watu kama sisi tunaangalia books mzee. Ni pesa, si pesa yako, ni pesa ya kuchangiwa.
Sasa unajua sasa nyinyi mnataka kukua wakali kwa Kebaso na Kebaso ni kama wenzake. Lakini sasa ni vile yeye anakuja vi different. Unaona?
Anakuja na Vampire Diaries.
Difference ya Ruto na Kebaso ni ati hata hakuna. Ni juu Ruto anachukua ushuru, Alafu Kebaso naye anachukua. Sasa hii pesa yote si ni yetu. Unacheki. So Kebaso uzuri yake mimi yenye naweza sema ni so far so good, nilikuwa naona vile anajiendeleza.
Ah, yeah, yeah.
Alinunua V8 kama tatu.
Ah, hiyo ni poa.
Unacheki. Lakini sasa hii pande ingine Kasongo ni mita 20 kwa church nini anafanya. We, lakini acha nikuwe serious. Kebaso ni joka. Sababu
Kebaso ni joka na Kebaso wameingiza beef na Kebaso wameingiza roho chafu because sisi wote tunataka Ruto atoke, unajua? Because huyu mjamaa ameamua kupeana Kenya, unacheki. Ah, ukicheki mpaka ile area alikuwa China, huyu jamaa ni kukopa. Na hatuoni project. Ushaona project, ushaona road ikitengenezwa hii ni wewe.
Sasa unaona hiyo ndio shida.
Unajua kitambo tulikuwa tunaona hiyo loan ikifanya wera, Thika Road inajengwa, mabypass huku zinajengwa. Unajua ulikuwa unacheki cheki, unaona road zinaanza kuinuliwa juu ya hewa, unaona at least pia yenyewe hiyo ganji kuna mahali naye.
Inaenda.
Sasa jamaa amechukua maloni sijui kaa chwani. Na ukiulizwa zimeenda wapi, hakuna mahali zinae. So that's why tunataka huyu jamaa atoke. So Morara kuja kuleta za ovyo, tunashindwa wewe ni aje? Wewe ulikuja si mcheke kukutana na Gachagua?
Hata unachikia hata before kutana na Gachagua, hiyo ilikuwa ni kitambo kidogo.
Eh. Eh.
Juzi tu hata siku 4 hazijaisha, amemake video akiuliza ni sawa tunataka Ruto aende.
Eh.
Lakini akienda, ukisikia mtu akimake hizo sentiments uko zile za huyu, wewe sema ile unasema bana.
Wewe sema ile unasema, unajua kukutana na Kalonzo na kukutana na Gachagua, there is no way utakuwa presidential candidate. Hakuna, because hao kuna experience kukushinda. Hakuendagi hivyo mzee. Kalonzo amerun for president. Gachagua amerun for president wakiwa na Ruto. Nani mwingine? Matiang'i alikuwa na unye, unajua wamejua vile gava ina run. Wewe haujai kuwa hata MCA, unataka kuniambia watakutrust? Haujai kuwa we, wakuulize, have you ever run a campaign?
Ai, ngumu, ngumu.
Wakuulize tu, how much do you need to run for member of parliament? Huyu jamaa hajibu hiyo swali because hajai run. Hajui hata ni pesa ngapi utumii. Kwa hivyo yeye angekaa na wa support. Hivyo ndio politics hukua.
Na si hata ingekuwa rahisi.
Kama ni Martha Karua, unaona aseme mimi ni aje, mimi niko kwa hii team. Ya hivyo ndio majamaa wote wamerise. Babu Owino alikuwa support Rao, unaona? Alikuwa anasema huyu ndio president wa. That's why ameweza kuraise mpaka sasa anaweza kuwa governor, mpaka anaweza enda mbe.
Mpaka anazoza.
Sasa wewe unataka kuja hata hujai run anything, ati akina Gachagua waache shughuli wa kuchague. Because mimi naona hiyo beef inatokana alimit maybe wakamwambia wewe
Alikuwa nadhani kuna vile yako mbele ya kina Gachagua.
hayuko.
Lakini wakamwambia we mzee zidi.
Ule ni rookie kwa siasa mzee.
Na sasa mbona
Ule ni rookie bana. Ule wewe umeshaiweka poster zikatolewa. Unajua yeye hajui battle za politics. Battle za politics kunawekaga poster mzee. Umetumia kitu kama kapachuani. Ukishamaliza kuweka jamaa anakucheki tu. Juzi ni mboka tulikuwa tunapewa to do. Tumepewa poster, poster kama za Kapaso. Lakini tunaambia ngojeni jemo yake zake. Wewe ndio tunakungo, juu ndio hauna do. Wewe ndio tunajua hauna do, wewe ndio umesota.
Oh,
So ile siku yenye umeweka, tunaweka zetu na tunawekelea juu yako.
Oh, so hivyo ndio umemfunika na mambo yake imeisha.
Tunakufunika.
So Kebaso bado hajui hizo.
Alafu ukitaka kubishana tunakungojea bado. So hakuna poster yako itajatembea hiyo constituency.
Sababu kila time shajua sina do. Nikieka
So unaenda kukopa kama Kebaso, unakuja unaweka poster.
Basi na unajua
Hiyo ni do na hiyo ni hasara. Na yeye ajui ni hasara gani ama jamaa uwe.
Na unajua Kebaso I think bado anadhani watu watamchangia juu bado yeye anaongeanga tu mambo ya campaign financing. Hata leo tu mahali alikuwa alimaliza kutweet, hata labda hiyo campaign financing haikukuja, lakini ilikuwanga tu yani hiyo tu ndio shughuli.
Kebaso.
Unajua sasa wewe ulitoka kwa umemchangia.
Ah, kuna siku nilimpea chwani hiyo namba yake. Siku za kwanza kwanza Vampire Diaries. Alikuwa ananibamba, unajua hiyo time nilikuwa nachanga sababu najua anatembea. Anatuonesha video. Lakini vile alianza kusema anataka kuwa president, nikasema nao kuwa president that is big money. Unaona hii si pesa ya mafuta. Unajua siku ya kwanza unajua ilikuwa pesa ya mafuta. Alikuwa anapiga raundi, anatuambia hii sijui ni stadium bla bla bla. Hizo vitu nilikuwa naziona TikTok. So nikaona kumjenga chwani si mbaya, anaweza ongeza ngata ya chwa.
Mimi Kebaso kutoka wakati nilimuona, mi hiyo do hata afadhali ningepigia tu ule mtu wangu. Mnanipata? So chikini kichwani. Juu sasa mimi Kebaso, ai. Kebaso from the word go. Nilijua tu huyu ni mkora. Juu kitu ya kwanza mimi nilijuaje? Ujue imagine hata MCA akisikia unamharibia jina, MCA akisikia unamharibia jina vile watu wake wanakukujianga mbio. MCA tu, unajua MCA ni mtu mdogo.
Ni mtu mdogo sana.
Sasa imagine president. Na ujue Kebaso hata si aliongea, ameongea mbaya kuhusu Ruto for the last kama 7 months. Ni possible kweli?
Ah, inawezekana. Inawezekana, unajua wanaona uwezi, unajua gavu inaangaliaga inaona wewe umesota.
Aje. Aniko
The only thing unaweza do ni kubo.
Unajua kuna watu hawaongeagi tu.
Na mbona Kebaso abonge vile yeye ubonga na afanye vitu zenye yeye udu na hawana ngori na yeye? Sasa akina Ruto, sasa hiyo mbugi yake. Lakini msee akibonga, for example, akiwa kejani, akitweet, atakujiwa. Mbona wakujia na wanasema tu the same thing?
Asa Ruto, si unajua Ruto ni bully. Unajua mabully hutaka mtu mwik. Ruto ni bully.
So Kebaso si mwik.
Kebaso wanamchukulia ako na fan base ya young people. The way they view him, wanaona ako na fan base, ka fan base kiasi na kanaweza zusha and then inaweza muelevate to a higher status than he already because unajua gava ikikufight sasa watu unakuwaga elevated, so wanaogopa
Ako. Oh, nimekupata. So ni wamwangalie tu.
unaweza mfanya kitu. Huyu jamaa ni actor mzee. Kuna time ametokea, oh, hii nimepigwa, mpaka nikaanza kuona huyu jamaa ile time ya Narok. Unakumbuka Narok?
Oh, eh.
Hiyo time manzee alitoa kipindi ingine bro. Sijawahi ona kipindi kama hiyo, mpaka anajifanya KE imeumizwa, mpaka ati anavurutwa mguu. Ati oi, ah. Akina Ruto akaangalia wakaona huyu ni socialite, no.
Hata ile time ya Bomas. Cheki pia time ya Bomas aliyekuwa vita.
Oh, alikuja na hizo vako.
Time ya Bomas, ile siku ya kusikiza impeachment ya Gachagua, public inaitangwa public participation. Alichangamshwa, si ile siku Kebaso Kasmuel watu walijua sasa ndio ametoka wase na akaenda ile pande ingine.
Kamsaliti.
Lakini Kebaso unajua, na ndio ujue ni msanii, si umeniambia hivyo. Unakumbuka ile siku alikuja na makaburi nje ya keja yake, anasema ati amezimetupwa, ati moja ya mtoto nini.
Yeah. Huyo ni actor. Huyo ni actor. Anyway, KJ ule ulikuwa unasema ni wa Dagoretti South. Alikuwa anapeana bursary za 3 million shillings. Lakini the reason why tunasema hii story ni sababu aliweka tent ya 5 million.
Hey, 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 hey,
So unaweka tent ya 5 million unapeana. Hii story niliona imetweetiwa na jamaa anaitwa Willis Otieno, ule wakili Willis Otieno, Piki Piki Ponki.
hey. Piki piki ponki.
Amesema bwana, what kind of leaders are we dealing with in this Kenya?
Sasa
Eh? Na unajua huyo anatuharibia sababu ni our age, ni miangu.
Sasa unajua hapo hivyo hata ndio Khalwale siku ingine ameulizaje, tunafaa kujua kama tutaendelea kupatia vijana wadogo leadership ama tutawaacha, because wale already wenye wako wanachoma. Aye alikuwa anasema mtu kama Sakaja anachoma, mtu kama saa KJ. Saa wewe hebu angalia, hiyo ni mita 8, na ujue KJ ni mtu tu mwenyewe akikaa chini hivi amesahau mahali ametoka.
Anachoma.
Juu KJ unaweza tell KJ like hajatoka place ati poa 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 kama penye ako saizi, but si ati mafutani ya mafutani.
Walikuwa mafutani lakini. Walikuwa mafutani. Budake alikuwa run for president.
Mafutani serious.
Alikuwa anaitwa Ng'ang'a, I think Mokaru Ng'ang'a kama sijakosea.
Nime withdraw kila kitu nimesema. Kwa hivyo alikuwanga mafutani.
Chama cha Nyungu, ni Warase, ni Gode.
Ah, na mbona basi ndio maana anaweza kuwa na shit.
Huyu ni mwere tu fulani mwenye anaharibia maboys jina.
Juu mazee
Huyu Jalas, azin ni mamwere tu fulani, Jagwa pia, si unammezea?
Jaguar ni korada.
Hii ni cartel ilikuwa kwa entertainment ikakame to politics. Wamekuwa elevated. But ni cartel tu. Ile time walikuwa kwa entertainment bado walikuwa hivyo. Wewe ushasikia wasanii wakisema ma gatekeepers, manini nini. So ama mwere wako hivyo. Na hata hii election inakaa bado kuna wengine watarise, watainua wengine. They want to take over national leadership.
Oh.
Wakue Jalas, KJ, nani, unajua Jagwa, mafala wale walikuwa kwa entertainment wanaharibu entertainment.
Aha.
Unajua waliharibu entertainment kabisa.
Sasa ndio haribu politics.
Waende waharibu politics kabisa. So mi ile tunaweza sema manzejo, ukiona jamaa na roll na unajua wanakuwaga click. Si unachekia hata ndio walikuwa na Ruto. Huku notice tu ya nai. Alikuwa na KJ na Jalas. Wale wa mafala nakwambia walikuwa kwa entertainment because entertainment walikuwa na Iran hivyo. Unaona mwenye ako na pesa ndio tunarun naye.
Na yeye.
So wanaharibu maboy sababu hiyo time tuko young, wana advertise pombe, unaona, so tukakuwa walevi, tukakuwa wavutaji wa sigara. And I'm talking about akina KJ because nilikuwa naona kwa TV.
Okay.
So hiyo unacheki kwa entertainment walikuwa hivyo, we are chasing the bags. Unasikia wakisema hivyo?
Chasing the bag.
Mi hata msia kuja na anauza shamba fake na amenipatia pesa na advertise.
Una advertise.
Wewe ukiibiwa ibiwa. Sasa hivyo ndio, hiyo ndio attitude. So and then ukikuja uzushe, they have their own bloggers wenye wataficha hiyo story. Unajua because ile pesa unajua ni mingi.
Ni mingi.
So hii ndio jeshi ina rise. Unacheki Bahati alikuwa amejaribu ku rise lakini hakuchaguliwa, so
Bahati bana hadi alilia mazee.
hakuchaguliwa mzee, hakuchaguliwa. Ni kama watu walijanjaruka. Juu generation yetu pia millennials walikuwa wanachoma mzee. Si hao ndio walichagua KJ, na ndio walichagua Jalas. So KJ naona as in hao majamaa wasipoangaliwa, watu wasipokuwa careful, Hii jeshi yenye imeharibu entertainment tena kwa politics. Na sasa hawa ni worse than akina Ruto because hawana morals, hawana anything.
Juu unajua mtu kama Salasya ukimwangalia vizuri na that tulikuwa tumemtaja. Ye pia si unaona amekuja tu, ye unaweza tell tu direct hata ni vile hajafanya usanii. Lakini ye pia ni msanii kama tu akina Jalas.
Yeye ni msanii kabisa.
Na morals hakuna.
Hawana morals.
Hao ndio watu wenye wataharibu tu hiyo shughuli hivyo. Sasa tutaend up na president. Unaona kama sasa vile Ruto wako, at least yeye ako na morals.
Ruto hana morals.
Ah.
But unajua at least sasa yeye, at least yeye ni politician.
Ndio sasa Sasa imagine president ametoka entertainment.
Hajatoka from entertainment. Because mtu ametoka entertainment, naweza nikakwambia ukweli, wacha niangalie ni wangapi wamerun.
Kama Trump.
Hapana, hapa Kenya.
Oh, Kenya.
Ukiangalia kina Nyambane walirun. Hiyo jeshi yote ya Ridiculous. KJ peke yake ndiye alitoboa. Au kiwa wale walikuja baadaye, clique ya kina Churchill, Jalas ameingia pale ndani. Amepenyesha kina Churchill kwa talanta hela huko, sijui akina na Babu, unacheki. So wana get into government tu polepo. Na ile time yenye unajua wasee wanasikiaga watu wakiongea wanaona ni kama kufogodha. Ile time ama jamaa wa entertainment wanaingia into politics vizuri, hapo ndio Kenya itaishia. Because mahali penye wametoka, sex, drugs, as in hakuna kitu kubwa, unajua. Hakuna kitu bigi, na ni majamaa wamezoea clout, ni jamaa anaweza hurt dem ndio trend. Unajua ni majamaa wamezoea vitu za upuzi. So the moment wataingia hapo wote, bro, kuisha Kenya.
Na penye itaanzia ni penye Salasya atachaguliwa president, lakini acha tuone 2027 kama
Ha? Ha? Haya, ndio tunaenda kumalizia malizia. Kuna story mazee imetokea sad sana.
aha
Area za Angata Barikoi, area za Kilgoris huko Narok.
wa
Gava, ile story yenye iko kwa mtandao ni ati kuna land grabber anajaribu kunyang'anya Wakenya land, na walienda huko na Wakenya wakaresist na wakauawa.
Na sasa land grabber ni Kilgoris na Ruto ako na mtaa Kilgoris, na yeye hata hiyo shughuli hata ajui, hata hakubonga.
Kilgoris, eh.
Ama huyo jamaa
Ruto usitegemea bonge. Unajua kuna vitu zinoje Ruto anaga empathy. Unajua? Unajua empathy ni ile ukiona hata movie mtu akiuliwa unajua ni acting but bado una feel vibaya.
Vibaya.
Sasa hiyo ndio kitu anaga. Na ukitaka kujua anaga, cheki time ya protest. After wasee kudedi alifanya nini? Si alitokea akasema they are criminals.
Treasonous. Organized.
Yes, and we are telling them we are going to deal with them. Wewe hebu niambie, mama amepoteza mtoto leo ampigwa risasi unakuja kuropoka kwa vitu kama hizo. So chikio ni jamaa ana utu, yani ile ana soul. So hata Kenya ikalipuka usingoje Ruto abonge. Ati bomu ilipuke hapa hivi. Atungoje Ruto aseme pole. Ushasikia amesema pole to the families kutoka ingie president.
Zile ma state funk zitongaje, ma state press.
Condolence, kama zile Uhunye alikuwa anatoa. Unajua Uhunye alikuwa unaweza tell ametoka kwa bar. Ameambiwa ni aje bana.
Ma press briefing.
Kama kulikuwa na nyingine Desut, ma terrorists walikuja. Mpaka alikuwa anasema fellow Kenyans, we have to come together and fight this.
This time these people.
Unatel yenyewe ametolewa zile. Lakini at least anaonesha na ako na because ni Wakenya wanauliwa hizo ma area.
Ako nayo.
Lakini sasa Ruto ile ya Mai Mahiu, ile landslide watu walikachora, ulimchekiza ma area kweli? Yaani unaona huwa anachorea. Hii ya Narok hata bonga.
Narok.
Niko sure hata bonga. Na akitokea atatokea na do.
Hey, bana.
Aseme nimepatiana milioni 2 ile kitu ambayo ilikuwa hapa nimemaliza vile wewe bonga kaa fala unacheki. Yeye waga na do.
But sa unajua mimi noma yangu yu kujia wapi? Penye hao watu wa Angata ataenda atawaongelesha kama wametulia, like unajua mimi hata nilikuja kushtuka na hiyo mbogi juu si clearly wananchi ndio wanaibiwa shamba.
Yeah.
Na kwani hiyo shamba inaweza ibiwa bila magavana kukua rada?
Si wanajua.
Na sasa basi mbona wananchi wanakubali majioni magavana wakuje kuwabongesha ati wamekaa chini?
Si unajua si wote. Wanachaguanga wale wenye wanaweza sikizwa. Unajua ma politician wanakuwaga na watu wao. Nawaambia jaribu kunitafutia watu hata kama ni 50 niwalipe kitu angalau nikiongea niite watu wa media waone nimeongelesha watu wa hii area.
Oh.
So hiyo ndio story itatembea. Ile story ziko kwa hiyo mtaa ingine za watu wanaongea mbaya zitatembea.
Hizo haziyuko.
So una create narrative. So hiyo tena kwa ni story ya kulipwa. So hiyo haiwezi nipatia pressure.
Ni story uko ni ngori juu mazee watu walikuwa wanapigwa mpaka mamishale. Kwanza makarau.
Manze nimeona kuna picha moja mlikuwa mnajaribu kunionyesha hapa.
Hiyo umesema huwezi cheki.
Unajua vitu kama hizo jo mzee, sijui mara mtu amekanyagwa na lori kichwa imebust. Ai, mimi vitu kama hizo jo. Mimi ni wale watu wa kuota jo.
But hiyo ilikuwanga ni sensitive content mazee.
Hiyo ni sensitive content bana. Hata ukiweka kuwa careful. Lakini inaonyesha unajua hao ni watu wa Ruto by the way, si ni Mandauo? Si Kilgoris ni inakuwa ni Mandauo ama?
Si hao ni Makipsigis ama ni akina nani wako huko?
Ay, ni Makipsigis. Na Makipsigis unajua wamekuwa wakiambia Ruto live. Sisi si hatuko na wewe.
Hatuko na wewe.
Kutoka ile time ya Ngeno, Faruk alitusi kule area ya Ngeno kule Kipsigis. Wamekuwa wakisema sisi hatuko na wewe bana Ruto. Na wanaweza msurprise by the way.
Wakose kumvotia.
Ah, azi hata wanaweza mfanya madharau kukaribisha mtu kama Gachagua huko na wajaze study.
Gachagua atakaribishwa wapi na atokangi Mount Kenya?
Eh?
Mi
Nasema just to unajua they just want to make Ruto aone Rift Valley is not united.
oh. Ati kwake hivyo
Unajua hiyo Wakenya pia wataanza kuona huyu jamaa anaweza tolewa kama kwake Rift Valley iko, you know those things drive a narrative. Si unajua Ni ma perception tu.
Ni perception tu.
So wanaweza work na Gachagua, juu Gachagua ana work na anyone. Sikudanganyi.
Kupeleka Ruto nyumbani.
Mwenye anaweza taka kutoa Ruto.
Hata wewe kama uko mtaani na uko na chama na unataka kupeleka Ruto nyumbani, unashtua tu Gachagua.
Watu tukimalizia ulikuwa unaniambia story ya Uhuru. Niambie story ya Uhuru tukimalizia.
Uhuru last week amekuwa pande za Makerere.
Makerere University NUG.
Makerere University. Unajua huko hivyo ni kwa Museveni, the land of Museveni.
The land of Museveni.
Akiwa hiyo pande mazee alibaki amebonga, alikuwa anaambia ma youth wa Africa, fellow youth. So unajua tu yeye lazima tu anasikia tu poa.
Fellow youth, fellow. Akosagi fellow.
Anawaambia wapiganie nchi wote. Sasa yeye hata kusema watu wa Kenya, alisema tu vijana wa Afrika wapiganie nchi yao, wasikubali kukua mahali penye kuna bad governance. Sasa maviongozi wa Kenya usikii sawa wamekula ngori na hiyo story. Na kitu yenye nawakulisha ngori ndio nataka uniambie. Juu mimi nikiangalia huko hivyo pande za Uganda, Museveni hata hajakula ngori, Muhoozi hata hana mambo. Unacheki hiyo mtaa imetulia, na huko ndio penye alisemea majenzi walete uprising. Sasa mbona Kenya ndio
Yes. Unajua kuna nimekuwa nikiobserve Ichung'wah, Sudi, Murkomen, Ruto of course. Everyone mwenye ako close to Ruto bado ni kama hawaja believe Uhuru si president anymore. Wana believe anything anasema is very powerful. Hivyo ndio wana believe. Because Uhunye hata anaweza kohoa. Upate wamekosa usingizi hiyo day. Na Uhunye ashatoka from presidency. Uhunye ana ile power anafikiria. In fact hata Mount Kenya haezi enda campaign. Uhunye haezi panda juu ya gari aanze kusema chagua huyu, chagua huyu, chagua. Yeye anaisema tu kama a senior citizen.
Chagua huyu.
Unajua mtu mwenye amemaliza kuserve anaiongea. Lakini mimi kulingana vile nimekuwa nikiona Ruto akireact na Uhuru, I think bado anaona huyu jamaa is very powerful. Anamuogopa. Unajua?
Na sasa hiyo,
Anamuogopa, yani ni kama wanamuogopa mbaya.
na sasa mbona anamuogopa na yeye ndio mwenye ako na power?
Eh?
Yeye mbona anamuogopa?
Unajua Ruto abelieve ako na power. Ama hujui hivyo? Unajua sign moja mtu abelieve ako na power, anashinda akisema I'm powerful. Ruto is the only Kenyan president mwenye huwaga anatukumbusha I'm powerful. Mimi ndio amri jeshi. Mimi ndio nini? Sijui mimi sio mwenda wazimu. Mimi sio mji.
Mimi sio mjinga.
Mimi ndio naongoza hii serikali.
Mimi sio mgonjwa.
Na mimi ndio napeleka hii nchi. Sasa bro, unajua the fact that you are president, unajua wewe ndio unaongoza hii.
Unapeleka nchi.
Unaona? So kwa ama president wengine wote, yeye ndiye amekuwa akirudia hiyo stuff. Ile time ya nini? Kuna time alikuwa anapeana ile eka kwa kanisa. Unakumbuka ile ilikuwa hapa nini? Si alianza kuambia wasee kwa church. Hii kanisa ilikuwa yule jamaa mwenye watu walikuwa wanataka kuandamana pale, ma Gen Z. Yule jamaa alipatiwa area ya KDF, unamkumbuka? Yule pastor.
Oh, Mwai, Mwai, Mwai.
Si alisema hivyo? Alisema naweza nikapeana hiyo shamba sababu mimi ndio commander in chief.
Hivyo ndiye alisema.
Na kwanza hiyo shamba nimepeana. So unatuambia commander, unajua pia masoja wanakatisika sababu unawachomea because unawataja and then unafanya kitu ya uji. So inamaanisha wewe ni commander in chief, utakuja kuwa command vitu za uji, eventually sasa command vitu za utoi. Sema waharibia jina sasa.
Nasema kama saizi ulikuwa unaniambia ati ICC wakiweza tokelezea lazima wachangamke na Kahariri. Juu already jina iko spoiled.
Manzee amewaharibia. Amewaharibia kabisa, amewaharibia kabisa sababu ukiuliza Mkenya wa kawaida alikuwa anaheshimu jeshi sana. Niko sure hata wewe ulikuwa unaishi hapo karibu na barracks.
Mi nimeshtuka ni aje.
Watu walikuwa wanaheshimu jeshi. Sasa hawakuwa wana believe military inaweza shoot wananchi. Unaona? Lakini sasa Kahariri aliongea, hiyo blood imetokea. So sisi tunaanza kuangalia masoja na macho ingi.
Na macho.
Ile ama jamaa kumbe wanaweza tumada. Sisi tunafikiria nyinyi mnapiga Al-Shabaab, kumbe you know, and then unajua masoja as in Masoja zile favors wanapewa. Ushaingia kwa makambi ya masoja wewe?
Ah, sijai kuanga huko.
Masoja wajua walipagi duty.
Ah, huko nasikianga mateini.
Eh? Hawalipagi duty mzee.
Eh.
Wanabaibia sijui 35 bob. Yaani nakwambia wanabaibia. I think the last time nilikuwa naenda kukata hii, mimi nikikunywa pombe nilikuwa naenda kukata bia KBC. KBC kuna kwa na kambi ndani. Hata ama jamaa wananimezea because nilikuwa comedian kwa hiyo kampu.
Okay.
Nawaambia mimi nimekuja hapa kukunywa. Siwezi nikaingia huko kununua bia 100 na kitu. Na mimi niko na baji aka. Wanasema wacha tukunywe hii.
Lakini we
Inaitagwa AFCO, Armed Forces Canteen Organization. AFCO vitu zao zote zinakuwa hazina ushu. So ukibayunga soja anaichukulia na kafote fa. Unaona ama kafote. Inakuwa cheap mzee. So ana shida yoyote ya kufanya achukue do ya kwenda kuua wake. Waje si understand.
Na wewe ukanjwa ngapi mshande?
Wanakanjwa mshahara mzuri kabisa, wanapatiwa pesa mzuri kabisa, kila kitu wanaletewa iko kwa canteen inaitwa AFCO, Armed Forces Canteen Organization. Na hizo vitu zote ziko hapo, ziko duty free, haulipi ushuru yoyote, unabai.
Organization. Eh.
Kama wewe ni mlevi unabaibia bei rahisi, kama wewe ni mvutaji sigara unanunua sigara bei rahisi, as in kila kitu unanunua bei rahisi. So you have no reason kuchukua do chini ya maji ukaue, si unaelewa? So hiyo ndio kitu imeshtua Wakenya manze, tumeshtuka mbaya sana.
Mi nilishtuka juu mi unajua mi hata karao hata leo vile tunabonga hapa. Nikitoka hapa nifungue tu tenje nione makarao wameua wate. Hata siwezi shtuka. Lakini hapo hivyo kwa KDF, ilibaki nimeshangaa. Juu sasa unajua nilijua, bana tuko safe mazee.
Hatuko safe, hatuko safe. Na unajua ndio wako na weapons zote za nchi.
Kama day fulani, nishai make story fulani ya South Sudan. Alafu mtu fulani akanikomentia kutoka South Sudan akaniambia, "Young man, do you know we can get you from your government, we can get you to South Sudan through your government." Na mi nikiona hiyo kitu, okay, hata sikushtuka vile, but nilikuwa niangalia, nilikuwa zile za fuck. Aso wakeza nidai wanaweza niwai, na tuko na president mwenye hata hawezi jali, utachukuliwa uende.
Yes. Yeah.
Ai, jaija. Ulicheki mwenyewe mazee ndiye anaorganize vile waso akina Besigye.
Yeah, nilicheki mzee.
Hata ule dem fulani wa TZ, si unakumbuka ule activist ule wa Samia Suluhu?
Yeah, niliona ule alishikwa hapa yaya ule.
Ni ngori mazee.
Nilicheki ya anyways, masoja manzejo tuko disappointed. Wacha mimi niseme mimi as a fan, unajua mimi nakuwa fan wa the military, unajua? Ni kitu ilikuwa imenijazz kutoka nikiwa mtoi because ni kitu ya honor, unajua? Na ni kitu nilikuwa nimependa sana vile hawa majamaa wanakuwaga honored mpaka walipe ushuru. Lakini saa mzee mimi nimeanza kusema walipe ushuru kama si ndio tukiteseka wajue tunatese because inaweza kuwa labda wanafanya hizo ngori sababu wajui tunatese.
Hawa nadhani maisha iko same na yao.
Wanadhani maisha iko same, ni kama sisi hatununui vitu tax free huku. Mzee tunanunua mpaka watu wa kuchoma magode wana buy gode very expensive mpaka wana
Sasa hawa watu wa soja wajui jeshi tigenu. Bana ni ngori juu unajua ingekwanga tunaishi life kama yao.
Ai, ai, ai.
Ingekuanga poa.
Ingekuwa fiti sana. But anyway, thank you very much Jemo manzee jo, nimefurahia sana kukam.
Aha.
Nimefurahia sana kukam kwa through. Unaweza ambia wasee uliniambia una go live. Una go live, waambie mahali watakukatch live.
Ah, mazee
Hata leo bado uko live.
mbaya. Natoka hapa kama nimekimbia.
Jemo una go live every day brother. Watu wakomboka.
Na go live mazee on TikTok. Shughuli yangu inaitwa Mtaani TV Kenya.
Yes.
Kila mahali, YouTube, TikTok, Instagram, FB, kila mahali.
Kila mahali. Kabisa. Make sure pia umesubscribe channel yake pia YouTube. Make sure pia umesubscribe Chizzi Podcast kama hujasubscribe, like, share. And make sure umeshare na mabeste. Talk to next time na kuaga na the Gen Z representative himself, Jemo from Mtaani TV Kenya.
Wagwan.
Bless up.